Karibu sana mtazamaji wa Mchongo TV. Naomba uchukue hatua na mimi mtangazaji wako mahiri kabisa Anko Zinga. Karibu sana. Uwe makini mpaka mwisho wa kipindi chetu cha Hatua kwa Hatua. Leo ni siku ya kusherekea sikukuu ya vijana duniani. Niko na vijana kutoka Mchongo CBO. Watajieleza wao wanafanya nini zaidi ndani ya Vanga na kwa nini wajiite Mchongo. Kushoto kwangu niko na chair lady wa nguvu, the Iron Lady wanamuita.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Salim Hassan, ni chairlady wa Mchongo Vanga CBO.
Naam, asante sana mwenyekiti wa Mchongo. Nikiangalia hivi naona vijana kweli kweli wa Mchongo. Kulia kwangu kuna kijana hapa. Jitambulishe ili tuwajue vijana wa Mchongo ni kina nani na wanafanya nini. Brother, wanakuita nani?
Wananiita Abdalla Yusuf Ayubu, kwa jina la sanaa naitwa Galacha.
Mimi naitwa Omar Rashid Hamisi almaarufu kama Kisaga. Mimi ni msanii wa Mchongo.
Nimetoka kulia kwangu na kwenda kushoto kwangu. Kina mama upande wa huu na kaka yangu mwisho kabisa kule. Pia naomba mwajue ni kina nani katika Mchongo.
Kwa majina naitwa Ashura Hamadi Bakari, ni mwanachama wa Mchongo na pia ni advisor kwa vijana wenzangu.
Kwa majina naitwa Mbeyu Kimbonja, jina la sanaa naitwa Mama Fadhili, ni msanii.
Kwa jina nitakuwa Bakari, mwanachama wa Mchongo.
Kama ulivyosikia, hawa ni baadhi tu ya wanamchongo. Tumewajua majina yao, tumewajua wao ni kina nani. Nikienda tena kwa mwenyekiti wa Mchongo, naomba uniambie zile faida ulizozipata katika uno mradi uliopata.
Asante sana. Katika UNDP sisi kama wanachama wa Mchongo tulipata taslim pesa 1,700,000. 1,700,000 haikuwa pesa ya kula tu au tugawanye, ilikuwa ni pesa ya kufanyia kazi. Tulinunua vifaa na pia tulifanya kazi ipasavyo, ambao tulienda Vanga yote pamoja na Shimoni Seascape kuelimisha jinsi ya kuhifadhi mazingira. Hata mashuleni pia tulifika. Kwa hiyo tulifanyia kazi na pia paka sasa tunaona faida yake.
Asante sana. Na mbali na pesa taslimu ulizozipata ulizozitaja, je, ni faida gani vingine vitu pengine ama elimu fulani ulioipata kupitia uno mradi ili mwana youth mwingine kule aweze kupata manufaa, ajue kweli vikundi vinasaidia?
Leo nina furaha kubwa sana katika sikukuu hino ya vijana. Tulianza kama vijana, tulianza na grant ndogo ndogo, lakini paka sasa hapa tulipofika tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hapa leo kujivunia UNDP wakishirikiana na SGP kwa sababu wao ndio wametupa hatua mpaka hapa tulipofikia. Tulikuwa self help group na sasa tuko CBO. Tunajivunia sana UNDP na tunatoa shukurani sana katika shirika la UNDP wakishirikiana na SGP.
Naam, kama ulivyosikia kutoka kwa Chaledi kwa watu tulipata PA, na vile vile pia kukumbushia kikundi cha Mchongo kiliweza kupata kamera kubwa sana, ambayo kamera hiyo ndio ambayo mpaka sasa pia tunatumia katika hichi kipindi chetu cha Hatua kwa Hatua. Mbali na kamera, mic niliyoshika pia ni Hatua kwa Hatua, na pia tumeipata hapo hapo katika mradi huno huno. Video ambazo pia zipo za kufurahisha, na video hizo tunavyoshoot tunaziweka katika channel YouTube yetu ambayo inaitwa Mchongo TV. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe katika Mchongo TV. Pia usisahau kulike pale, una like, una comment. Comment yako ni muhimu sana kwetu sisi. Bila kusahau leo ni sikukuu ya mayouth ama vijana duniani, wa kike kwa wa kiume. Naomba tuendelee kwa mayouth hawa wa Mchongo tuone mbali na faida hizo za mziki na kamera, ni faida gani nyingine ambazo wamezipata katika hino miradi ama mradi huno mkuu ambao wameuelezea kwa hapa. Ndugu yangu Bwana Gwiji Galacha, ni faida gani ambayo umepata kwanza kama kikundi chenu na pia kama wewe?
Faida tuliyopata, kwanza tumetambulika mbalimbali, na pili nilikuwa sijielewi yani, na mpaka sasa hivi najielewa pale nilipo, na nafarijika sana na ninahitaji kuwezeshwa zaidi ili kufikia kipaumbele zaidi. Asante.
Ukiniambia kuwa umetambulika sehemu mbalimbali, umetambulika kivipi?
Je, ulikuwa ukienda maharusini watu wakakujua kwamba wewe unapenda kuja maharusini, ama ni vipi ino mradi umekutambulisha wewe mbalimbali?
Mradi umenitambulisha kama msanii comedian, na kila nitakapoingia kila mtu ananipa hai na mtu simfahamu, ila tu najua ni kazi ambayo tumeifanya. Asante sana.
Asante sana. Hiyo tukienda kwamba wasanii wa Mchongo walikuwa hawajulikani, wako chini sana, na sasa hii kupitia mradi huu wametembea kote. Kuna wengine walikuwa hawajafika Mkwiro, kuna wengine walikuwa hawajafika Wasini, lakini wasema wamekuwa wamejulikana mpaka Wasini, na hivyo wakifika wanapokelewa vizuri sana. Niko na kakangu pule pembeni kabisa Bwana Omar, na pia naomba naye ataje chochote kile ambacho amenufaika katika mradi huno. Bwana Omar, karibu.
Asante sana. Mimi binafsi nikisema mimi kuhusu manufaa niliyoyapata ni mengi sana, ila ikiwemo pia ni umaarufu ambao nimeupata sehemu tofauti tofauti, nimejulikana na nisingejulikana ni manufaa haya ambayo yametokea katika kikundi hichi hichi chetu ambacho tunajivunia kwa sasa. Kwa hiyo kwa hayo na mengi ambayo najivunia, ikiwemo pia kipato ambacho sasa hivi nimeanza kukiona pia, alhamdulillah nashukuru.
Kwa mtazamo wako unawaambia nini vijana duniani, vijana pengine walio karibu na wewe kuhusu manufaa uliyoyapata mpaka kutokea sasa kwa Mchongo na wewe mwenyewe binafsi?
Ikiwa leo ni siku ya sikukuu ya vijana, ningewashauri vijana wenzangu tuweze kuunda vikundi na tuweze kujitegemea sisi kama sisi tukitumia vipawa vyetu. Kwa hiyo hii ni zaidi ya kwamba vijana tunaweza, na tukijiwezesha kama sisi, tukiwezeshwa zaidi tutaweza zaidi. Kwa hiyo ningependa vijana wenzangu waweze kuunda vikundi na waamue kama tulivyoamua sisi vijana na tukaunda hichi kikundi cha Mchongo, na wao waunde kikundi ili waweze kujulikana. Na mimi niwaambie tu inawezekana, na wakifanya wakionekana watawezeshwa na wataweza zaidi.
Naam, nikimuuliza dada yangu swali hapa, namuona ni dada mdogo kabisa, na ndio youth ambao tunataka nguvu kazi, vijana ambao ni wakakamavu. Dada, naomba uelezee unawaambia nini wa vijana wenzako wanaokutazama walio nje ya Vanga na dunia nzima kwa ujumla?
Mimi kwanza kabisa, kama leo ambavyo ni sikukuu ya vijana, ningependa vijana wenzangu tufurahikeni, kwa sababu sisi kama vijana, na kama tunavyoambiwa kwamba ujana ni moshi, ukienda haurudi. Ningependa tufurahieni, na ningependa kwa wale vijana wengine ambao hawako kwa vikundi waweze kutengeza vikundi, kwa sababu pesa za mayouth zipo kwa maofisi. Tusiache tu pesa zikaketi viburebure, tutengeze vikundi na pia tutafute certificate ili tuweze kujulikana.
Na je, mpaka sasa una ushauri gani kwa vijana wenzako ambao wanakutazama siku ya leo ya vijana duniani, siku ya furaha kabisa?
Mimi ushauri wangu mkubwa kwa jinsia kama yangu, kwa vijana wenzangu, kwa wanawake, ningependa kuambia kuwa wasijihusishe na mimba za mapema na ngono biashara. Na vile vile pia kwa kaka zangu wasijihusishe na madawa ya kulevya, kwani mambo ni mengi ya kufanya kuliko kukaa na kutumia madawa ya kulevya ambayo inaweza kuathiri kiakili. Ningependa waweze kutafuta biashara wakafanya, kwani biashara, mtu hawezi kufanya biashara kwa pesa ndefu. Mtu anaweza kufungua biashara hata kwa 5,000 ama 2,000, na biashara mwanzo huwa inaanza ndogo alafu ikaendelea.
Asante sana. Huyo alikuwa ni dada yetu Ashura kutoka Mchongo. Anasema kuwa vijana tuondokeni maskani, tuweze kuwajibika kama vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi na vijana ndio taifa la leo, sio la kesho. Sawa? So na vijana wa kike wajiepushe kabisa na mambo ya ngono zembe, ngono biashara, wasiweze kupoteza maisha yao, dira ya maisha yao. Hilo ni furaha kubwa sana kwa vijana wa Mchongo. Mchongo kwamba wanasema ni asante sana kwa mashirika yote yale ambayo wameshirikiana nayo pamoja pia na ngazi za kiserikali. Nikitaja kwa mfano kama KWS, BMUs ambao tumezunguka kote huko tukiwa nao pamoja, Fisheries, ofisi za county admins, vile vile ofisi za machifu, wapo Naturecom pamoja na Comrade, vile vile kundi mama kabisa SGP. Shukrani za dhati kabisa kwa wewe ndugu yangu mtazamaji uliotumia muda wako, uliotumia wasaa wako kutuangalia hapa sisi wana Mchongo, na hino ni kipindi cha hatua kwa hatua, na kuomba Kila siku uangalie, tunaweka kitu pale katika Mchongo TV, na hii ni hatua kwa hatua. Wana Mchongo wapo na slogan yao ya Mchongo: mazingira bora, maisha bora, pamoja twaweza.